Wa Sportika Online TV. Hawa ni DR Congo. Wanavyosema Tanzania ni nyumbani, basi unaweza ukaona ni nyumbani kweli kweli. Mabasi yameongozana yakiwa na Wakongo wa kutosha. Ni BM kama ambavyo umeona na charo hapo, mabasi moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, mabasi zaidi ya 10 yakiwa na maofisa mbalimbali kutoka DR Congo, hao ambao wamefika, lakini pia mashabiki wa soka bila shaka hawa nao huenda wakawa wanatokea kule DR Congo. Mashabiki ni wengi kweli kweli, kama ambavyo unaona hali ilivyo hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mashabiki wa Kongo ni wengi kweli kweli, na mabasi hayo naweza ukasema ni rekodi hii wanaweza kuwa kuiandika hapa nyota hao kutoka DR ya Kongo. Kama ambavyo unaona ni mabasi mengi kweli kweli, na wakati huu amesimamishwa kwa muda kutokana na kile ambacho kinahitajika kwa maana ya gate pass, kwa maana ya kadi ile ya kuingilia, lakini mashabiki ni wengi, mabasi zaidi ya 10 ambayo yamebeba mashabiki, lakini pia wanaonekana ni kutoka kule nchini DR Congo, na kama ambavyo unaona hapo, hivi ndivyo hali ilivyo kutoka uwanja huu wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ni tukio la kipekee. Nadhani Watanzania na sisi tuna nafasi ya kujifunza kutokea hapa, sapoti kwa timu yetu ya taifa. Hawa ni DR Congo ambao ni mashabiki wakiwa wamekodi mabasi. Mabasi ni mengi kweli kweli, kama ambavyo unaona kutoka getini mwa uwanja mkubwa wa taifa mpaka hapa karibia na geti la uwanja huu mdogo wa taifa ni mabasi ya timu ama ya mashabiki kutoka nchini DR Congo. Zaidi ya mabasi 10 yamefika hapa kama sehemu ya sapoti ya timu yao kuelekea ama kuisaka rekodi hiyo ya kwenda kushiriki mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON, mashindano ambayo yanatarajiwa kufanyika mapema mwakani katika ardhi ya Morocco. Na kama ambavyo unaiona, hivi ndivyo hali ilivyo hapa DR Congo. Ni tukio la aina yake, limevuta hisia za mashabiki wengi wa soka hapa ambao wanawatania Wakongo hao, wengine wakisema ni wa hapa hapa.
Kujifunga leo.
Hivi ndivyo hali ilivyo na shangwe linaendelea kwa Kongo, wakiendelea na vibe ya kushangilia. Hao ni DR Congo. Tanzania na Congo ni nchi ambazo zipo karibu karibu, kwa maana ya swala zima la kijiografia, na hii kwa kiasi kikubwa inafanya pia kuwepo na urahisi mkubwa kwa Watanzania ambao wanafanya shughuli zao kule nchini DR Congo, lakini pia Wakongo ambao wanafanya shughuli zao hapa nchini Tanzania. Huo ni msululu wa mabasi kutoka ya mashabiki mbalimbali kutoka nchini DR Congo. Hivi ndivyo ambavyo hali ilivyo hapa katika viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hao ni mashabiki wa kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo, lakini pia kwa mbali kama ambavyo unaona pia mashabiki wa Tanzania na wenyewe wanaendelea kuingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Ni rekodi ya aina yake ambayo Wakongo wameweza kuionyesha sapoti kwa timu yao na vitu vingine kama hivyo. Hii ni swala ambalo kama Watanzania ni wazi tunapaswa kulichukulia kama sehemu ya kuendelea kujifunza juu ya hamasa kwa timu zetu za taifa ukiachana na timu za club. Na mashabiki kama ambavyo unaona mashabiki ni wengi wa kutosha ambao wanaendelea kuingia hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo ni saa 10 kamili za jioni na kinachoendelea hapo ni tambo za mashabiki hao wa DR Congo ambao wanatupiana maneno na mashabiki wa Tanzania kama sehemu ya kutambiana kuelekea mchezo huo muhimu kabisa, mchezo wa kusaka tiketi ya kufuzu hatua ya ama kuenda katika hatua ya kusaka tiketi ya fainali hizo za mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON ambayo yanakwenda kufanyika kule nchini Morocco. Ni stensi ya aina yake kwa kweli, ni muonekano wa aina yake na ni jambo la kujivunia kuona mpira wetu ukiwa umekuwa mkubwa kama hivyo. Namuona Frank Yanga hapo wakiwa wanaendelea hao ndio wa Kongo. Ni tambo hizo za mashabiki mbalimbali ambao wamefika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kama sehemu ya mashuhuda ya mchezo muhimu kabisa, mchezo wa kombe la ama wa kusaka tiketi ya kushiriki mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON ambayo yanatarajiwa kufanyika kule nchini Morocco mwaka 2025. Na kama ambavyo unaona mashabiki wa Tanzania na wenyewe sio kinyonge, wamejitokeza vya kutosha, unaweza ukasema hivyo katika wingi wa aina yake katika kuhakikisha wanakwenda kutoa sapoti kubwa kwa Tanzania katika kusapoti katika mashindano haya ama michezo hii ya kusaka tiketi ya kushiriki kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON 2025 ambayo anatarajiwa kufanyika kule nchini Morocco. Ni msafara wa mabasi zaidi ya 10 yamefika hapa, na wakati huu ya msafara huo unaendelea kutembea wakiwa wamekubaliana namna gani ya kwenda kufanya parking ya mabasi yao sehemu ya bora kabisa ya sehemu ambayo wanaweza wakapaki vyombo vyao vya moto. Moja, mbili, tatu, hilo ni basi la tatu, nne, tano, sita, saba, nane, mabasi kama 10 hivi hapo hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ni jambo la kufurahisha, lakini pia la kushangaza na kujivunia kwa namna yake kwetu sote kama Watanzania, lakini pia kama wadau wa soka. Naam, kama ambavyo unaona viongozi mbalimbali pia wa kutokea kule nchini DR Congo wakiwa na wenyewe wanafika hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kama ambavyo unaona, na hivi ndivyo hali ilivyo. Soka ni burudani.